Wanakumbuka kula chakula kile itwapo leo, wengi wanakumbuka biashara zao kile itwapo leo, lakini maandiko yanasema wengi wanasahau kutengeneza mioyo yao, kutengeneza roho zao zipate kuwa safi, zipate kuwa safi. Yaani moyo ukiwa safi, Biblia inasema sio kuwa na dini safi, sio kuwa na dhehebu safi. Ndio maana kuna watu wapo kanisani, wapo msikitini, bado tu wataishia jehanamu, kwa sababu wameshika dini, wameshika madhehebu, wakasahau kutengeneza mioyo yao iwe safi, ili Mungu atakapokuja, ili parapanda itakapolia iwakute wakiwa wako safi katika mioyo yao. Maana maandiko yanasema Mungu hatamhurumia mwanadamu atakayekutwa na hatia. Mungu hatakuhurumia ati kwa sababu ya dini yako, hata kuhurumia ati kwa sababu ulikuwa ni mchungaji, ulikuwa ni nabii, ulikuwa ni mtume, ulikuwa ni shehe, ulikuwa ni nani. Yaani Mungu hatatazama hivyo, atatazama kwanza moyo wako. Akikuta moyo wako una hatia, baba, hiyo pepo unayosikia utaisikia kwenye masikio, utaisikia kwenye masikio. Maana Mungu hatamhurumia mwanadamu atakaye kutwa na hatia. Na shetani anachofanya anawatafuta wanadamu ila watengenezee hatia, waje wajikute wapo kwenye hatia ya Mungu. Maana Mungu anasema hatamhurumia mwanadamu yoyote atakaye kutwa na hatia katika maisha yake.